Kubwa kilobwanika. Hiki si kinyesi hiki. Ustaarabu wenu jamani mdogo. Huu ustaarabu wa Gong'onda kutoboa kwenye miti. Mnafanya mambo gani meusi haya? Sijapenda. Yaani aliyefanya hiki kitendo hapa sijafurahishwa nacho kabisa. Mtu unaacha kwenda chooni, unakuja kujisaidia mlangoni kwangu hapa. Sikutafuta na ubaya, sikutafuta na kuongea jamani. Haya mambo gani mnakuja kunifanyia mchana mchana kweupe? We jirani, aliyejisaidia nani jamani hapa? Aliyejisaidia aje kuzoa kinyesi chake. Mimi nasikia kutapikwa, yaani nimekelekwa, nimechefukwa. Ndiyo hiki ni kinyesi. Jadia una roho mbaya wewe, mbilimbi mbovu wewe. Yaani una roho mbaya, hufai hata kukulumagia. Na kuja nyumbani kwako sikukuti, na kutafuta huonekani. Yaani machoni kwangu ndo nakutia leo hapa.
Una haya wewe, kuna jipya gani? Kazi kunisimamisha njiani cha kuongea huna. Mwanzo naenda huko kwa Kijumbe kuchukua hela yangu. Naona hela zinifikia, nataka kumleta baba hivi. Mimi na pesa kibao.
Kwanza subiri kwanza. Kuna msiba mkubwa umetokea hapa, una habari?
Msiba nani?
Kijumbe kafariki. Kijumbe kafariki, wewe una hata habari? Unakula raha tuko, unatinduana, unalewa, unafanya ufuska wako wakati kijumbe wako kafariki. Habari hizo zimetapakaa hapa mtaani kote.
Wewe punga sasa, hebu ngoja kwanza. Mimi hizo habari hazijanifikia. Mimi sitaki kujua. Punga sasa unasemaje? Taarifa mimi mbona sijaisikia ndo nakusikia unaongea. Alafu kwenye swala la hela alafu Kijumbe kafariki, yani ndio unataka kunivuruga kichwa changu. Hebu ninyoshe maelezo.
Ndio maana nakwambia wewe una kiroho cha kuzopata. Haiwezekani kijumbe wetu wenyewe alafu hujui msiba wake. Ulipoendaga huko hujapigwa hata simu kuambiwa kwamba kijumbe wako kafariki.
Sijajua chochote punga sese.
Kijumbe kafariki, tena pesa zetu ndio zimetumika kwenye msiba wake. Kuzikia msiba, kutumika kwenye msiba pale, chakula, kila kitu.
Oh.
Pesa zimetumika, pesa zetu.
Sio kweli. Mimi kwenye pesa yangu mimi sitaki, mimi haihusiki. Pesa yangu nipewe, mimi ndo nitajua nitoe rambirambi shilingi ngapi. Mimi siwezi kuelewa bwana.
We kuni ama wewe ni kitu gani mbona unakuwa na roho ndogo wewe una kiroho cha kozopata?
Mimi bwana nataka kuwahi nikawahi uko msibani.
Msiba umesafirishwa, ameenda kuzika kwao. Ndo pesa zetu ndo zimetumika pale mtani. Basi utafikiri ni utani. Usio wala utani. Ukweli kijumbe kafariki.
Jamani, mimi fungu la kukosa.
Wewe fanya tu kunisindikiza, mimi ndo nimetoka kuaga hivi. Fanya kunisindikiza sokoni udugu wangu. Pesa zetu ndio hivyo zimetumika kwa kijumbe marehemu.
Taki bwana, mimi punga sasa mimi bwana mimi ushanivuruga, mimi naenda nyumbani.
Wewe niambie kifurugobe bana, umeniita winja winja.
Nisikize nikwambie. Sitaki ugomvi na wewe na wala sitaki shari na wewe punga sese. Naomba hela zangu za mchezo. Habari yako yote ninayo hapa. Si unanielewa wewe mshenzi mshenzinyo? Mjarana wewe. Yaani unasingizia Kijumbe kafa, nimetoka hapa kwa Kijumbe, hakuna msiba, hakuna harusi, hakuna hetima. Ni nini unachonifanyia? Eh?
Chipsi kuku mbea upo huku. Chipsi yai utani haukufai. Yaani hapa ukija nginja nginja na kupokea lele lele. Mbilimbi mbovu wewe. Hivi wewe ulipokuja kuniachia kinyesi chako hapa mlangoni kwangu, ulitegemeaje kuzoa nani? Kuna mtu ulimwajiri? Wewe umekanyaga moto, acha ukuunguze mtani. Kwani ulifikiri nitakuwa sijui? Nimeambiwa taarifa zako, kile kinyesi umekuja kujisaidia wewe hapa.
Alikwambia nani? Yaani umtaa wa Mbeya Mbeya. Mimi bwana, mimi nataka hela yangu. Nipe hata laki. Mimi sitaki shari na wewe. Mimi nataka hela yangu punga zetu. Tukakunjana hapa tukapigana. Yaani unanijua vizuri. Naomba hela yangu. Naomba sasampa.
Huna utakachokiambulia hapa, sitotoi chochote. Huu ni utani mtani. Upo
Punga sasa, lakini mbona unanifanyia hivyo lakini?
tipwa tipwa, mvivu wa kunya we. Kula chuma iko.
Yaani mbona unapenda unataka kuvunja udugu wetu, unataka kuvunja ushoga wetu. Hivi ndo nini hivi kweli lakini 150,000. Nimekwambia basi naomba laki ichukue 50,000.
Ah, mimi bela nishafanya matumizi yangu. Si unajua mimi mwanamke mjasiriamali, mtu na mambo yangu mjini, watu na mambo yao, ndege na viota vyao.
Mbona matani gani haya lakini kutia na hasara.
Wewe umeyataka mwenyewe mtani. Hivi kile kinyesi ulikoniachia hapa, nikikuja kupata magonjwa ya mlipuko, magonjwa ni mengi, kinyesi kinanuka.
Yaani
Kama imekuuma meza Brufen. Mtani girl. Ha, si utani. Na nimekuweza mbwa wewe. Ah, pesa nishajilimbwasa mama, ishaenda kulewe.
Pungasese,
Alage lishaiva, kinachofuata hapa ni kuliunga tu.
Haka udugu leo siondoki. Yaani hapa leo ndo nimefika. Sio unaniona ninavyopenda maharage. Unatia na nazi.
Kibudu wewe, yaani na wewe kama umefungiwa kengele. Nikipika vyakula vizuri tu ndo unatia ndala hapa nyumbani kwangu. Huna utakachokiambulia hapa. Subiri hapo nichukue viungo hapa.
Nije kuliunga hapa harage langu.
Mimi sipendi una roho mbaya wewe na kuangalizia.
Niangalizie hapo. Ngoja nichukue viungo.
Ana roho mbaya kama ni yani uchoo dada anaendekeza kula huyu.
Utachokiambulia. Wewe uroho ndio unaoondekeza. Kwa mtani. Makubwa kilobwanika. Nachoka mimi, nachoka mimi mama yenu. Yaani nilijua tu huyu mtani hawezi kuniacha salama. Haya, vitu vidogo vidogo tu vinamtoa roho. Nimepika maharage. Je, ningepika nyama hapa ingekuwaje? Nyoka vichwa viwili huyu. Yaani sasa hapa alichokitaka atakipata. Anayeanza haonekani ila anayemaliza sasa. Ha? Yaani huyu kaataka tulia atayafaidi. Njoo atakushindana na Simba. Maharage yangu yaondoke nayo. Mwenyewe nilikuwa nishapiga mahesabu yangu hapa kula kwa kengele, alafu anakuja kuniharibia mahesabu. Mtoto mdogo.
Nani uko chooni jamani, atoka. Ah. Unaingiaje chooni jamani, mtu unakaa sauti na unajua kabisa tuchoo kimoja tumepanga hapa jamani, si mateso haya. Oh mama. Oh mama we. Toka. Ah.
We kipofu wa akili. Hivi hujui kama hiki ni kitenge changu? Nimekuinda we hapa nikasikia eti oh, nataka kwenda chooni, si kwenda kukojoa. Nikaja kukuwahi hapa kwa kitenge hiki. Uko chooni hata hakuna mtu. Wewe unataka kushindana na mie? Kuhusu kushindana na mie sahau. Kushindana utashindana, lakini kuhusu kushinda sahau.
Ah. Wewe si ukoje mambo yako?
Ingia bwana chooni usije ukajikojolea.
Bwana nifungulie, wewe si unaokaza.
Hem, sogea hapo.
Si ukoje? Oh?
Wewe utani wako wa chipsi vumbi mtani huyo ungejikojolea hapa. Utani huo. Umeona mimi utani wangu wa viwango vya bombadia eh? Kula chuma iko.
Toka huko.
Nitafungua mimi mtani.
Acha ujinga.
Nitafungua nikuache lazi hapa hata kuchungulie. Mtani go. Kibudu wewe.
Ah, pamwepesi.
Pungasese. Punga. Na kuomba mara moja Shogile.
Haya, unasemaje? Maana umejua kunifanya vibaya pale kibofu kingepasuka.
Mi wala sijajia hayo mtani wangu. Mi nimekuja kwa ustaarabu, tuzungumze. Unajua Shogile, utani inabidi tufanye utani ambao kutuburudisha. Lakini huu utani tunaofanya ni utani ambao unatuumiza sisi wenyewe. Tunajitekenya alafu tunacheka wenyewe. Tufanye utani ambao utatuburudisha, utaimarisha akili zetu. Lakini utani unaofanya unatuumiza sisi. Tufanye utani ambao pia utaelimisha jamii, watu watafurahi utani wetu, watapenda. Lakini huu utani tunaofanya, kiukweli mimi nimekaa, nimewaza, nimewazua we. Nimeona tubadilike mtani.
Yaani kwanza namwangalia huyo mtu anaongea maneno ya busara. Hivi kuna njia nyingine umekuja nayo au ni hiyo? Nakujua vizuri Pungasese, si unanielewa? Yaani nakujua vizuri ulipoamkia ndo nilipolalia. Unaleta utani wako tena eh? Ndio maana usema umenitia nini?
Basi yani wewe muda wote unajua ni utani. Hayo masuala ya utani ikiwezekana tuachane nayo kabisa. Tufanye mambo ya maendeleo. Tufanye biashara. Tujiwekeze. Sisi wanawake wajasiriamali mjini mjini. Mambo ni mengi, muda mchache. Mimi nimekuja hapa udogo wangu kwa wema, unisikilize. Kama utaamua kunisikiliza sawa, kama utaamua kuyaacha hapa hapa haya ninayokuambia sawa, lakini mimi naomba tu tufanye utani mzuri, kama tunataka tuendelee na utani, lakini kama sivyo basi tunaweza tukauacha pia huo utani.
Sijategemea kwanza udugu wangu. Kumbe kweli yeye unakuwa na busara. Yaani unajua kile nikitafakari anaongea ukweli analeta masiara. Lakini nimekuja kugundua ukweli. Leo ndo umelijua yule. Utani unatutia hasara, unatufilisi, hakuna sehemu yote tuliofiti. Tuna kazi ya kila siku kaosha damu anatufanya vibaya.
Mimi nina mgeni wangu anataka kuja pale nyumbani kwangu, lakini nashindwa hata kumleta nyumbani kwangu pale kwa sababu unajua heka heka haziishi za utani. Sasa ukaenda kumfanyia utani mpaka mgeni wangu mie si ataniona mimi wa ajabu. Kwa hiyo nimefikiria we, nimewazua we halmashauri yangu ya kichwa, nikasema nije kushare na wewe mtani hili jambo.
Mimi unavyotaka ndivyo ninavyotaka. Na mimi mwenzako nikupo yani bado kidogo tu nikwambie, lakini nikasema huyu kumuingia. Kwa sababu ukiingilika kidogo tu unawaka kama moto wa kifuu. Lakini kwa kuwa umetaka hilo sawa, mimi sina budi, hata mimi nimefurahi. Tufanye sasa maendeleo, tuache mambo ya kijinga.
Toba la binafsi makubwa kilobwanika jamani nyie.
Ni nyie kweli, nyie ndo napata taarifa saa hizi jamani.
Kweli nini? Wewe pungasese. Nini? Sasa uniambie sasa yako mimi sijui ndo maana yake nini? Hebu tuone.
Yaani unasikia shogi ile? Yaani hii message iliyoingia hapa, ona hata mwenye na
Nini sasa pungasese? Hebu niambie basi kama ni msiba, mbona sasa unalia tu mimi hata sielewi.
msiba nyosonyo. Yaani wewe nakuletea utani wangu wa chekechea, unakufa kufa. Je, nikikupa utani wangu wa sekondari, wewe si utaenda kuzimu wewe? Huu ni utani.
Pungasese.
Ishi kitimamu.
Pungasese. We mbwa wewe. We mbwa wewe. Na nilijua tu lione.
Abuju buju buju. Abuju buju buju. Abuju buju buju. Inauma eh. Vua chupi kaa pale mtani.
Pungasese. Punga.
Sasa nipoze injini kwanza. Na hii simu yangu kama inaita. Ndio simu inaita, ngoja nichukue.
Kaenda.
Yaani mtu ananyana anapiga huyu alikuwa ananibipu, sio ananipigia. Yaani mimi nimeingia ndani kuchukua simu yangu, wewe unajifanya kielele kama biti kimbengele, umekuja kuchukua vitafunwa vyangu, unajilimbwasa. Unajifanya una njaa sana, si ndio eh?
Kwa raha zangu bibi eh? Shida za kwako. Wewe jana sina kuja kuniletea utani wako wa kisembe wewe. Makusudi na mimi nakuchemsha. Si utaki utani uishe.
Mtani, wewe ukivijua vya kuchinja, mimi navijua vya kuchimba.
Wewe.
Jilimbwase, wewe jilimbwase, jilimbwase mama.
Na hii ndio chai yako mwenyewe umetia bibi tangawizi una kashida ya chai wewe.
Eh, halo. Eh, mtaalam. Sasa kuna mtu atakaomshughulikia kinyumbani. Kuna mtu mroho kapa Nyamkembe. Mtani wangu huyo. Nisikilize mtaalamu. Nilikuwa najilimbwasa nje vizuri tu. Nikaviacha vitafunwa vyangu nje. Nimeingia ndani kwenda kuchukua simu yangu nikasikia inaita. Nimetoka hapa nje na kutaka jilimbwasa vitafunwa vyangu vyote na chai yangu yote kajilimbwasa.
Chai yako pungasese sumu.
Sasa mtaalamu, nataka umtoe komwe, nataka umtoe matege, na tena ikiwezekana au kama vipi awe msukule wangu. Jina lako halisi unaitwa nani? Mariam nani? Jina lake nitalipata tu, jina lake la kwenye NIDA? Ah, nitalipata. Kitu gani? Ah, nywele zake. Ah, nywele ishamaliza kazi, nywele ninazo hapa.
Punga sasa leo unataka kunichawia hapa hapa.
Eh. Haina shida mtaalamu, fanya habari yako, mimi nitakutumia maokoto hapa. Ah, huruma sio malezi.
Punga sasa utani shoga.
We malize, nataka tu awe msukule wangu hapa. Jina nitalitafuta, nitakutumia. Na kuaminia mganga wangu, wewe sio tapeli, mganga wangu mkali mpaka mkali tena. Na kutumia muamala hapo, sio shida zangu, sijarogwa, sijachafuka, sijachoka. Haina manyepe manyepe mtaalamu. Haina una baya. Mitano tena.
Punga sasa tabia gani? Punga sasa tabia chai yako nimekubakishia hiyo umo. Wewe mtaniaji. Umtaniaji punga sasa ndo nini ni live bila chinga unanichomoa na nywele zangu. Utani gani tumefikia huko? Usa utani tu jamani.
Anayeanza haonekani ila anayemaliza sasa. Para wewe mtani saizi mimi sitaki kuongea na wewe. Nishamaliza kazi, anamaliza kama chizi. Subiri jambo litakalo kukuta.
Hebu basi tuongee punga sasa bwana. Naenda kukununulia mandazi yako.
Abuju.
Naenda kukununulia mandazi yako punga sasa mimi ndo nini kulogana lakini ndo utani gani?
Abuju abuju. Abuju. Abuju abuju. Pishege bwana mtani. Subiri utolewe komwe na matege. Kazi kwako kukimbia kutembea kwa miguu mtani. Unalo hilo.
Pungasese. Punga.
Nuna unamnunia nani nunu? Tabwana umnunie nunu. Wa unyayo wangu unapeleka wapi? Nimekuona. Nimekuona. Unyayo wangu unapeleka wapi?
Nini?
Namba unyayo wangu.
Hebu niache bwana.
Umwage wa unyayo wangu chini hapa.
Eti Mwako unyayo wangu chini, usi unajifanya gwiji la kuloga, unajifanya unajua waganga kuliko mganga mwenyewe. Sasa mimi kuja nikufurahishi. Ulipolala ndani nilipoamkia mie. Unajishow mwenyewe umeingia pale ndani nijibaza kwenye ukuta wako. Na kusubiri tulivyochoka tu nimo na wewe. Ndio mimi nimezubaa eh.
Sasa basi ukaa utambue ukaa ufahamu. Kunichotamia unyayo ni sawa umejichota mwenyewe. Hapa nilipo mwezio nisharogwa. Shafariki tangu huko 1880. Utakuja kuniloga wewe kafia Ulaya majeshi Tanzania.
Sasa kwa taarifa yako naenda kukukomesha. Usi una mdomo wewe, unajifanya unajiweza, unajifanya yaani wewe umeniuzi wewe. Mimi sitaki kuongea sana.
Na wewe kwanza mimi nikikuamulia hata utoboi. Mwezio kwetu hapo Morogoro. Nauli shilingi 7,000 tu hela ya miogo hiyo. Nikienda kukuloga, nikienda kukushughulikia kinyumbani utoboi kabisa. Picha linaanza mimi mwenzako mganga mjomba wangu. Wote akusemaje mtani? Rudisha unyayo wangu. Mtani nitakwenda kukushughulikia kinyumbani. Mtani rudisha unyayo wangu.
Pungasese, punga.
Haya, nakusikiliza maana unagonga hodi kama unanidai.
Mtani nimekuita hapa mwezio tangu siku ile pale ulionizukua unyayo wangu uliouchukua, yani sijielewi, mwili unachoka, miguu yangu nayo sielewelewi mizito, yani kila kitu nakiona cha uchungu, mambo naona magumu, yani mwili wangu wote unaona kama unapasua pasua mtani. Sasa sijui huo mchanga wako ulionchota unyayo ndio umeenda kunishughulikia, yani hata sijui. Na kama ni UTANI huo ni UTANI gani? Lakini mtani tunaumizana.
Hey, ncheke mie. Mjomba ana hatari, mambo yashajipu kumbe. Nilikuwa sijui, na nilijua tu utakuja. Mjomba na laki yake. Mchanga nishasafirisha Tabora moja hiyo, si unanielewa, Mwasawanga ndani.
Na mimi ndio nasemaje mtani?
Tulia dawa ikuingie.
Mganga wako ni mkali kweli, sio tapeli. Maana mimi nilikuwa nakutania siku ile najiongelesha kwenye simu, wewe umefanya kweli. Sasa kwa ukweli wako naomba tumpigie mganga aniague tena. Hayo mambo hata asiendelee kunikumba udugu wangu. Naona kabisa kuna sumu ndogo ndogo zishaanza kuingia ndani ya mwili wangu mtani.
Na kujua vizuri tu, yani hapa kama umekuja na mengine, lakini kwa hili siwezi kukusikiliza. Kuna mengine?
Mtani naumia mimi, nateseka. Unaenda wapi jamani mtani? Kwanza nisikilize mimi, mpigie mganga wako aniague marogo yake. Jamani nyie, mimi nachoka mimi mama yenu.
Jamani, jamani. Unakuja kunitia nuksi sasa jamani, mimi na kibwana cha watu nimekisimamisha kule, tena kibwana cha mtu nataka nikasebeze nacho, wala nichelewesha.
Najua uzinzi umekuja. Nishughulike kwanza mimi mtani wako, udugu wako, mwenzio ule unyayo, basi naomba nirudishie unyayo wangu ule.
Oh.
Mimi nitajua naenda kujiagua vipi.
Nikurudishie unyayo wako na unyayo nishasafirisha. Nishakwambia unyayo.
Umeusafirisha wa kwako mtani ule unyayo mpaka usafirishe, na huo mbona unavuka mipaka, sio minyayo ya UTANI.
Oi, tulia dawa ikuingie. Umechangamka kai igi lako. Ovyo. Wewe una mdomo wewe, mdomo umeupeleka mbele kachuchunge. Tula hapo.
Sasa mtani unavyotaka na penta, unavyopenta na tiatiki.
Baadaye.
Wewe unyayo kaa nao. Ila na mimi nitajua na kushughulikia vipi. Na kwanza wakunivimbia wewe. Wakunivimbia watu wa peponi, ila wewe kuni ya motoni wewe kesho kutwa hapo. Kajambe kakojoe ulale kuni ya motoni wewe.
Na hapo bado nataka ukija hapo nakuja unatembelea miguu. Wewe unanichezea mie, hujanijua vizuri. Mimi ndo mtoto wa Kinyamwezi.
Kama wewe uchawi unaununua, mimi nauchota ndani kwangu, nauchota chumbani kwangu mtani. Jamani sema ujeuri ukiburi jamani, mimi kweli unyayo wangu kweli kauchota, lakini ujeuri moto. Mtani.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.